How are you, my people? This is Masiga TV. Leo tuko maeneo ya Sabaki, I guess Sabaki to Mlolongo. Tumekuja shoot fulani hapa hivi ambayo group fulani ambayo iko na kina Jabali Africa iko hapa na Inondeli na Mluya wa Bunyore na group kadhaa hapa hivi ya wasanii. So they are here for the shoot and this is Masiga TV na nitakuwa na make sure kwamba I bring to you everything that gonna be happening here. And kindly, if you haven't subscribed to our YouTube channel, make sure that you do so.
Ya Kiluhya. Have you ever heard muziki za Kaluoto? Have you ever seen the texture? Can you compare the texture? Yes, nyinyi mnacheza mtakucheza mkivo na hizi majina.
Yeah.
Kuna kasound fulani forming in line. Then you know the difference of why music is made the way we make music.
Yeah.
Hmm?
Oh.
Si mchezo. Ukiangalia tu wewe, angalia kwa hizo magazeti, nitakwambia nilikuwa wapi. Siku ile Kenya ilipigwa bomu ya embassy ya bomu. Nimeona 98.
98.
Nimeona picha ya Victor hapa nikiwa ameruka mahali. Ndio hii West Virginia. August 8, unaona?
1998.
98. Si bomu ilipigwa August 7th, 1998. So hii tu wakati tukapata hiyo news tulikuwa kwa stage, nasikia ati bomu imepigwa Kenya, ndo napata message. Hmm? Hii ndio stage kwa na drama Michael Jackson akachezea group hiyo akacheza before. Hapo ndo nakutana na Jonathan Moffett. Naona State Theater Jimmy Cliff ndio hii. Amededi juzi, si ndio hii?
Hey.
Solo
Naona?
Solo ni
Tupiga na Jimmy Cliff kama mara tatu mara nne.
So kuna chapanga wasema fanya kwa keja.
Wow. Hapa ilikuwa ni Cleveland.
Kusample, kuna sample, but zako fanya zako.
Mama mania. Hey.
Zako ni zako, unaelewa? Hata kuna pale
Sasa nyinyi mmetoa countries ngapi wadai?
Hey.
sio kuna marobot za unasikia zinaangalia huko za ile inaflashiwa.
Europe, Luxembourg, Belgium, Netherlands, France, Germany kwa wingi, Sweden.
Niko na video
Sisi tulikuwa ya CD mara ya kwanza CD hapa. CD, CD.
Mm.
Hii CD kola hii CD.
Ile kama ile.
Yeah.
Yaani CD tulirekodi CD ya kwanza ilikuja na CD hapa. CD ya kwanza.
Si kama zile ama? Oh.
Wacha hii CD, I'm talking about
Eh.
CD, normal CD.
CD.
Mm.
Yeah, mpaka jana nisa kaniambia hapana, nataka kuona hiyo CD na macho ndo niandike. Nikaenda home nikakuja na CD nikamwonyesha compact disc. What does compact disc is a technology. Sasa tukasema wanasema nini? Tulikuwa mpaka na tape.
Yo hapa.
Hmm? Hawako tulikuwa kwa tape, bora tulikuja na ma CD hapa, watu wanasema muziki ni poa, kitu tuwezi kuipata kwa maduka.
Kuna kama isongo.
Tukaenda tuka duplicate ma tape.
Mm.
Hmm? Mimi nilikuwa Aoko tulikuwa tunaichezaga live hapa Kenya. Hata majuu tulikuwa tuichezagi. Aoko was a song that was recorded.
Mm.
Nilishika Litungu
Mm.
was recorded, tulirekodi mara tatu na ikafika mahali tuko tunacheza kama juu.
Yeah.
Aoko tumeanza kutua datu wakati mimi nilikuwa naingia Kenya, nikaingia pa pa.
Mkaitengeneza
Nikapata yani niliingia Kenya nikaambiwa wewe wewe nisikia iko kama moto.
Hii song imelak.
Yani naingia nikaingia National Theatre. Aoko Kolomashi.
Imelak
Yani hiyo album ya jani nasikia kila mahali.
hapo itakuwa.
Huko.
But for big
Hmm? Mashule zinakuja. Aoko hiyo nasikia Litungu, nasikia anafikia traditional.
Yeah, huko nao.
Huko ilivuma.
Hmm?
ile uzito ile. But this is
Vite
Nilienda kwa radio, nafungua radio jamaa anacheza DJ anacheza album kutoka juu mpaka chini.
Umesikia hiyo story venye ina make sense. Hata mimi nilikuwa nataka kuirecord walai.
Jani.
live.
Hmm? Nikasema wewe, nikamwambia Justo hapa tujipange.
Hapa ni noma.
Itakuwa mbaya.
Tulikuja wawili hatukupiga show, tulikuja wawili tu.
Na niangalia
Nikamwambia Justo hii moto tukuja for one month, tukuja tu speed speed because sasa hiyo tulikuwa tunakuja hapa ndio we were getting our tulikuwa tunapata deal yetu ya tour.
itakuwa hatari. Kwa ile. Itakuwaje? Ile.
So ilikuwa tukuja hapa kama wiki mbili, lazima turudi majuu, tour ianze January.
Kwa ile sawa. January.
Tukuja tu hiyo Christmas kisha hivi tu pap, tarehe 3 tulikuwa supposed to America, tarehe 4 tarehe 5 tuko kwa barabara.
Kwanza. Oh, bado na seti seti. Bado na seti seti.
Mimi niko ready.
Wacha chezo kijana tu dini moja. Na bwana ana potential but dini zake zimekosa,
Unaona? Punch.
ndio namwambia saa hizi.
Bolo. Yeah.
Na pia unasikia lazima ike live atoke kwa hii age yake.
Yes.
Hakuna leo anafanya hivyo.
Hakuna.
Atoke huko mapema.
Nilikuwa naambia Trio Mio the same thing.
Atoke huko mapema.
Sio mio.
Yeah, Trio Mio natengeneza Trio Mio band.
Atoke huko mapema. Hiyo song amenichezea hiyo. Already anaweza cheza gitaa ndani.
Namtengeneza band.
Ile ingine tena.
Eh.
Unaona?
Hebu kuja hii.
Hapa State Theatre.
Oliver Mtukudzi. Hii tulikuwa tunafanya na Oliver Mtukudzi.
Eh,
Hii show, unaona hii show, ona ona ona, huyu ni bassist kutoka Cameroon.
Unaona hizi?
Huyu ni Mzimbabwe, huyu ndiye amekuja kwa stage hapa ni Mzimbabwe. Hmm? Waliposema we Oliver Mtukudzi kwanza hii, Oliver Mtukudzi kwa amesimama. Mimi naimba hapo, Oliver Mtukudzi kwa amesimama hapa.
Ni zako hizo.
Yes.
Basi.
Hapa ni Dallas, Texas.
Hizi mic hatari.
State Theater.
Hata mtasaidiana because he's older.
Hapa Tanash huyu kutoka Cameroon. Hao ni Waluya sasa, ndio unapata kwa wanajua hiyo rhythm yetu.
Nimeshasikia.
Waluya Cameroon.
Sasa hivyo.
Yeah, hii show ilikuwa hatari sana, iko mpaka kwa mtandao.
Sasa wazeweka vituo gani?
Cameroon kuna Waluya.
Si ndio Bantus?
Eh, oh, eh.
Unataka older audience.
Wazulu sisi Waingo tulikuja East.
Mm.
Sound kama mafala wengine.
That's why unapata muziki ya Cameroon. Kuna muziki ya Cameroon tukisikia ni mtibo.
Hapa kuna mamusicians wengi. Kuna mpaka kuna ndio musicians kuja hapa.
Ni mtibo. Wao walitaka kubula.
Ni wengi kuja hapa.
Same music.
Wazee lakini wanasikia wana blend.
Unaona? Cameroon, the Bantus traveled.
Unapata production kali.
Wazulu ni Wabantu.
Mbaya.
Washona wakina Mtukudzi, wao unasikia wa Zimbabwe tuna sound the same. Hao ni wale Waluya walienda wapi? South. Sisi wote kutoka Congo. Wakongo wakabaki. Bantu origin ya Bantu ndio forest. Sisi Waluya tukakam kuchenda.
Huche.
Sasa yelo luchendo, right eh? So kwa ile muziki tunataka tukatembea sisi ndio hao.
Hizi story zote ni history bana, nimehata tu a whole history hapa.
Tukawa Kiuchi, tukaingia mpaka Ndio tukaingia Western. Wa Cameroon wakaenda wapi? Wakaenda West.
West Africa.
Unaona? Wa Igbo ni the same. Unasikia kama hiyo, all my enemies are suffering. Tuk, tuk, tuk. Si unasikia? Hiyo kuna Kiluya skuti ndani, wa Igbo wanasema ni muziki yao, but they are all Bantu, they are all the same people. Unaona, that's the mystic of Africa.
Hey, historia ya muziki.
Sina kitu Waluya huku, kumbe sisi. Historia ni mingi. Ile tulikuwa tulipigana Males. Ky-Mani Marley huyu. One time for my warriors.
Originally signed.
Yes.
Ni kijana Bob Marley huyo.
Huyu kijana Bob Marley, yes. Ky-Mani Marley.
Kimani.
Ah, tunapiga Kimani, Lauryn huyu kwa
As in walipatia jina Kikuyu nini?
ya Kimani ni warrior or something. Haya, kuja huku.
Ah, hizo history mlinipiga hata mimi nipige. We.
Ona hizi tour hii. Haya, angalia hii. Si ndio hii tour yenyewe, unaona? Haya, Bob Marley, Maxi Priest, Toots and the Maytals ni marehemu saa hii. Ky-Mani Marley, Andrew Tosh, mtoto wa Tosh. Haya, second stage kwa nani? Freedom Band, Flow Band, Jabali Africa si hao hapa. August 18. Sasa IC Light Amphitheater. This was in Pittsburgh. Unaona ilikuwa open air, ilikuwa ni open air. Na hii show ya Maxi Priest ilikuja na nani pia? Ilikuja, tulikuwa na Shabba Ranks, Shaggy, Shabba Ranks.
Jamaica.
Yes. Haya, hii tulikuwa auditorium gani hii? Iko St. Mary's, hii ni Pennsylvania. Hii ilifanya mingi hata sijui ni wapi ni wapi. Unaona? Hearthstone. Hii ilikuwa ni festival. Si tumezunguka.
Afrika.
Ziggy, Barrington Levy, Soja. Soja of Jaami ni bendi moja ya Walami. Walikuwa tufunguliaga za siku hizi ni wa big, hao ndio wana control reggae status hii. Can't hang. Hao ni nani? Si sisi hao.
Ah, Jawa.
3:45 mpaka 4, unaona kila unapiga masaa yake. Na hii yote schedule ilikuwa inaenda tu baada ya 15 minutes tunaanza. 15 minutes mwingine anaanza na hii 3:45 mpaka 4 4 4 4 4, no, 4
Mm. 30.
Four.
4:15.
Mm.
30 minutes to set up next one, next one on. Unaona 4:30 huyu akaenda mpaka 5. 15 minutes soja wameingia. Wapiga 40, 30 minutes yao 6:30. Barrington Levy. 8 p.m. Ziggy, Stephen Marley wanafunga na Damian. Hapa na culture. Unaona hii poster that's Recha Theater. Steel Pass. Naona usijali, unaona man. Si festival si nini? Hii ni pili alikila fanita kwa stage nikakuja nikaroga watu hapo mbaya sana. Yellow Man.
Yellow man.
Yellow Man ndio huyo hapa. Hii ndio siku nilikutana na madha watoi wangu wakubwa. Hii day Yellow Man akataka dem pia yeye, akataka tu nikamnyang'anya, nikanyang'anya Yellow Man.
Eh.
Masekela. Steel Pass hapa. Ai ai ai, anafanya nipige hii picha. Don Carlos. Wow.
Respect the legend.
Burning Spear mwenyewe. Huyu sasa legend wa mpaka sasa yuko kwa wheelchair. Legend wa muziki ya Kiamerika alitoa Taj Mahal. Ilikuwa tulikuwa Hot Festival. First time tuliperform at 30,000. Tushaperform at 30,000.
Huh?
Sound kutoka pale kichwa iko na kuuma wiki mzima. Yeah, this is the first time we're doing a 30,000 capacity.
Inondeli.
Unaona kama hii African Heritage Tour Europe.
Hizi ma instruments huko baba. Zote ni ma instruments huko.
Eh, bwana, nimekuja huku juu nikashangaa bwana.
Haya, hii tukaiko kwa hii ya ma legend. Astaweke tulipiga naye Africando. Naona tulikuwa kwa hii compilation. Hapa ndo Nyerere ilikuwa. Nyerere iko wapi kwa hii compilation? Astaweke, Maglatin, Tabu Ley, Umu, Fela. Wow. Eh, tumeenda. Drum set kumbe ziko hapa.
Jabali.
Yeah, the history of Jabali.
Huyu sasa karibu vitu hapa, vumbi inamalizia vitu hapa. Kazi iko. Eh.
Hiyo yote ni mali bwana.
Bana.
Eh?
Zote ni vitu za muziki. Chombo.
Sanaa. Hey.
Ndio hii pamoja concert. Tulikuja tukawaroga mbaya sana hapa. Ilikuwa tuliingia tu hapa hivyo, tuliletwa na US Embassy. Taj Mahal ndo huyu. Legend wa America huyu kabisa. Huyu drummer Sheryl Crow. Nasema nini nyinyi? Hapa tukakuja ilikuwa ni Uhuru Park. Ilikuwa ni Uhuru Park. Kwa Uhuru Park unaona flag ya Kenya World Social Forum. Huyu Lucky Dube naye tumepiga naye show nyingi. Lucky Dube pia tumepiga naye show kama show tatu nne. Hii ndio ile ndio yetu. Kuna mahali tulikuwa kwa hii compilation sisi wote. Jiso jele iko wapi? Jele ilikuwa kwa hii compilation ya Legends of African Music tulikuwa tumeweka kwa hiyo.
Hiyo chai haijamwagika.
Sisi tuko na kitu, tuko na Young Blood huko.
Eh.